Baba Mtakatifu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako Baba. Ninaomba nguvu za Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atuelekeze na kutulinda. Mwovu shetani anapoingilia kati, asimame wewe Baba. Ninaomba mbariki na msikilizaji, jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa nguvu na uwezo wako, na kuwa pamoja nasi katika somo hili madhubuti, katika jina la Yesu, amina. Somo la leo kwa kweli linahusu watu wa siku za mwisho ambao wanamsubiri Yesu kurudi mara ya pili. Wana marejeo, wanaitwa wana marejeo, wanaomsubiri, sio wale ambao wapo kwa ajili ya mafanikio, wapo kwa ajili ya mibaraka tu, wapo kwa ajili ya mambo ya kimwili. Na sasa somo linasema Wasabato waonywa na maandiko toka ndani. Na sio Wasabato tu, kwa kweli watu wote ambao wanasubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili wanaonywa. Ninasema Wasabato kwa sababu jina lao linaendana na kurudi kwa Yesu mara ya pili, Seventh Day Adventist. Maana yake ni watu wanaomsubiri Yesu kurudi mara ya pili, wanaabudu siku ya saba, siku ya saba. Lakini lipo kundi lingine kule, hawa wote watakuwa ni kundi moja, litakuwa ni kundi moja. Lazima Yesu ana kanisa lake duniani siku za mwisho. Yesu ana kanisa lake. Huwezi ukasema tu tunaenda ovyo ovyo. Hapana, hawa wote wataitwa, watakuja kuwa kanisa kundi moja, itakuwa kundi moja. Na sasa shida ipo, tunasoma katika kitabu cha Ufunuo 3 fungu la 17. Anasema nini? Ufunuo 3 fungu la 17. Ufunuo 3 fungu la 17 anasema kwamba kwa kuwa, yani hao wana marejeo, hilo kundi linalomsubiri Yesu, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi, uko uchi, uko uchi. Biblia inasema hivyo. Wewe unasema kwamba ni tajiri, yani wewe unasema kwamba maandiko unayajua, wewe unasema kwamba Mungu unamjua, wewe unasema kwamba ni mtu wa Mungu, wewe unasema kwamba wewe upendo unaujua. Utajiri unaosemwa hapa ni utajiri katika Kristo, yaani utajiri katika Kristo ndio utajiri unaosemwa hapa. Wewe wasema ni tajiri, unamjua Mungu, wewe unasema kwamba upendo wa Mungu unaujua, lakini Biblia hapa inasema kwamba kumbe wewe sio tajiri, ni mnyonge, tena maskini, tena una mashaka mengi, tena wewe ni kipofu, halafu ni uchi. Yaani maana yake huna haki ile ya Kristo. Yaani mtu aliye na vazi la Kristo amevaa, lakini asiyekuwa na haki ya Kristo yuko uchi, yuko uchi, kama jinsi ambavyo Adam na Hawa walipokula lile tunda wakawa uchi, hawakuwa tena na haki ya Mungu hata kidogo. Kwa hiyo nukuu kutoka katika kitabu cha Ellen G. White, mjumbe huyu wa Mungu ambaye anakubalika, maandiko yake hayajawahi kupingana hata siku moja, hata doti moja, yote yanakubaliana na Biblia. Kwa hiyo anakubalika kuwa muonyaji katika siku za mwisho, na Mungu amemtoa. Ukisoma katika Ufunuo 19 fungu la 10, yaani roho ya unabii ndio ushuhuda wa Yesu, na anatoa ushuhuda, anamshuhudia Yesu, anamshuhudia katika roho ile aliyoipokea ya unabii, ambayo hiyo roho yote inamshuhudia Yesu, haishuhudii kitu kingine. Huyo kwa kweli roho hiyo itaendelea kuongea nasi katika siku za mwisho, itaongea na sisi katika siku za mwisho, na hatutaimaliza. Na kama Mungu ataona yafaa, basi anaweza akaleta nabii mwingine au mjumbe mwingine. Yeye anasemaje? Anasema kwamba na aliona kwamba shetani, na aliona shetani, alionyeshwa, aliwaagiza malaika zake kuwatega mitego, hasa wale wanaotarajia marejeo ya Kristo na kushika amri zote za Mungu, awatege. Shetani aliwaambia malaika zake kwamba makanisa yao yalikuwa yamesinzia, yanalala, yanakoroma. Angezidisha uwezo wake na miujiza ya uongo, angeweza kuwakamata. Alisema, lakini kundi la watunza Sabato tunawachukia mno. Shetani huyo, mjumbe wa Mungu aliona, alionyeshwa akiwa katika haya maneno haya, tunawachukia mno, daima hufanya kazi kinyume chetu na kutunyang'anya raia wetu ili watunze amri za Mungu tunazozichukia sana. Ukisoma katika maandiko ya awali, Early Writing, ukurasa 274, na vile vile ukirejea kwenye hilo fungu, ukirejea katika fungu la Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 17, Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 17, anasema kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo joka akamkasirikia yule mwanamke. Kwa hiyo utagundua alichoonyeshwa mama huyu, Mama White, ni ukweli halisi ambao unaungwa mkono na Biblia katika fungu hilo nililolisoma, na hata uhalisia wa maisha yenyewe. Sasa hivi ukiangalia katika makanisa, watu waliomo wanaosali katika siku ya Sabato, watu wana maisha ya namna gani? Yako maisha ya namna gani? Wapo waaminifu kweli, wapo waaminifu wachache, lakini inawezekana kweli kanisa likawa limelala fofofo. Ni kweli kabisa, shetani hapendi kabisa amri za Mungu, na ndiyo maana anazishambulia, na hata vita vimeelekezwa sana, ameelekeza sana kwa wale wanaoshika amri za Mungu, na ndiyo maana kila iitwapo leo amri za Mungu zinapigwa vita na hata na Wakristo wengine wanaosema kwamba wanamfuata Yesu, lakini amri zake Yesu zinapigwa vita. Na hata ukitaka kuchukiwa na familia na hata jamii, basi jiunge na wale wanaotunza amri za Mungu. Utachukiwa sana, na tena utashangaa, utasema huyu Mungu yuko wapi? Sasa mikakati ya shetani ya kuwadhoofisha wanaotunza amri za Mungu ili wasiendelee kuhubiri huu ukweli ni hii hapa. Shetani akiwaagiza malaika zake. Mama White alionyeshwa, mama huyu alionyeshwa. Cha kwanza akaambiwa, nenda mkawafanye wale wanaomiliki mashamba na pesa waleweshwe kwa shughuli za maisha, kiasi kwamba shughuli za kutafuta ufalme wa mbinguni ziwe ni hafifu. Yaani wawe wako bize, washughulike, wako bize na kushughulika kutafuta fedha. Leo ndani ya kanisa, katika kanisa la Wasabato, ni kweli watu tupo bize, kwa kweli tuko bize. Tuko bize na nini? Tuko bize na uchumi. Katika familia hakuna maombi wala hakuna kujifunza maandiko. Zamani hawa watu wanaoitwa Wasabato walikuwa na jina lao, walikuwa wanaitwa watu wa maandiko, watu wa maandiko. Lakini sasa hivi hakuna tofauti yoyote. Ukikuta yule ambaye hasomi neno la Mungu na yule ambaye anayesoma, hakuna tofauti. Zamani watu ukienda ukisikia kwamba kuna msabato sehemu, unaenda unaombewa, lakini na wao sasa hivi wanatafuta kwenda kuombewa sehemu sehemu, ambapo sasa ile upelekaji nuru umekosekana. Kama wewe unapeleka nuru alafu wewe ndio unategemea sana kwenda kuombewa, na wengine mpaka siku ya Sabato hawako bize kwa kweli kutafuta na shughuli zao zingine. Mkakati wa pili, wekeni ulimwengu mbele yao katika hali ya kuvutia mno, ili waweze kuupenda na kuuabudu. Ndio hivyo hivyo sasa hivi, wala sio uongo, sio uongo. Sasa hivi wanatamani sana ukienda kwenye maharusi yao, yani wanapenda zipigwe ngoma zile, ipigwe miziki wacheze. Tena wengine wanathubutu kusema kwamba leo ni siku yetu na sisi, kwa sababu huko mnatukataza mno kwenye makanisa huko mnatukataza mno, leo ni siku yetu, Lazima kwa kweli tuselebuke leo, lazima tuselemuke. Wakienda huko wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Leo ndani mitindo ya mavazi ambayo zamani ilikataliwa, mitindo ya mavazi ilikataliwa. Ushabiki wa mpira leo makanisa unakuta yanakuwa na watu wachache. Siku ambapo kuna mpira ambao ni maarufu sana, utakuta hawawezi kuja kanisani. Siku ambayo kuna siasa hawawezi kuja kanisani, na kama watakuja kanisani wako radhi hata kuanza kubishana mambo ya siasa kanisani, wako radhi hata mambo kuulizana matokeo ya mpira pale kanisani, wako radhi kuonesha. Hiyo ni mikakati, hiyo ni mikakati ya shetani. Hiyo ni kawaida, imeshaanza kuwa kawaida. Mashabiki wa mpira mpaka na wachungaji wapo wengine, mchungaji ni Simba. Mimi namfahamu, anasema yeye ni Simba wa damu damu, wa kufa na kupona. Nikamuuliza siku moja, Yesu na Simba inakuwaje? Inakuwaje? Anasema kwa kweli kama ni siku ya Sabato sina raha, kama inacheza Simba na Yanga sina raha kabisa siku hiyo, wala sina amani yoyote, kwa sababu huko nabanwa kwenye Sabato, lakini vile vile ushabiki huko kwenye damu. Lakini mkakati wa tatu, sababisheni mafarakano na vurugu iwezekanavyo. Ondoeni kabisa upendo na upendano wa ndugu kati yao wao wenyewe. Ni kweli kabisa katika kanisa sasa hivi upendano wa ndugu unazidi kushuka, unazidi kushuka. Kunakuwa na majungu yamekuwa mengi, masengenyo yamekuwa mengi ndani ya Sabato. Mikakati ya shetani hiyo. Leo ndani mafarakano ni makubwa. Ni kawaida hata wengine kupigana kanisani, imefikana hata kupigana kanisani. Lakini mkakati wa nne, wapeni visingizio vinavyokubalika. Wale walio na mali waje wasije wakaitoa. Ikiwezekana shikilieni mambo yote ya pesa na muwaagize watendakazi wao katika uhitaji. Kwa kweli muwaingize watendakazi wao katika uhitaji na tabu kubwa kubwa. Ni wapo matajiri ambao wako katika kanisa la Mungu wanaosubiri marejeo ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Wapo wengi, lakini wanasema kwamba hao waingizeni katika unyimifu wa hali ya juu, ili wasitoe, wafumbeni macho wasijue kwamba hiyo mali wamepewa na Mungu. Wafumbeni macho ili wasijue kwamba wamepewa dhamana hiyo, ni karama, ni karama. Na tena katika kanisa la Wasabato hao wanaitwa kwamba ni uwakili, wamepewa kuwa mawakili wema ili kwamba waweze kuitegemeza kazi ya Mungu. Lakini shetani anasema kwamba fanyeni mkakati, anawaagiza malaika zake, fanya mkakati huo mkawashike ili wasifurukute hata kidogo. Leo wapo wainjilisti wanataabika katika vituo mbalimbali, wapo wanasema hawana pesa. Leo wapo watu wanahitaji kupeleka vitabu sehemu mbalimbali, watu wanasema hatuna pesa. Lakini ikitokea siku ya harusi wanachanga mamilioni ya pesa. Ikitokea siku ya vikundi vyao vya kupendana wanachanga mamilioni ya pesa. Wapo watu wa Mungu hawana fedha za kuweza kupeleka injili, hawana fedha. Na kwa kweli kazi ya Mungu inadorora sehemu fulani, na mkakati wa shetani huwa aliweka kabisa hizo hela waachieni, lakini wapeni hali ya kuwa na wanyimifu ili wapende dunia. Mkakati wa tano, ikiwa kuna watakao thubutu, wapeni moyo wa kutoa kwa shingo upande, ili watoe kwa kushindana. Yaani leo ukitaka leo upate pesa kanisani mpaka ufanye promotion, na imeshakubalika kabisa, neno linaitwa hiyo siku ni siku ya promotion, leteni kwaya tufanye promotion, na lazima watangaze watu watakaotoa. Yaani principle ile, kanuni ile ya kwamba toa sadaka yako hata mkono wako wa kulia, wa kushoto usijue wa kushoto unafanya nini, usije ukafahamika unafanya kitu gani. Leo haipo. Ikitokea kwamba imetokea promotion alafu kasahau kumtangaza mtu mmoja kwamba ametoa hela yake alafu kumtangaza, basi umezua ugomvi. Hiyo ndio mkakati wa shetani, ndivyo ilivyo, imekubalika mpaka kwa wachungaji leo imekubalika. Yaani ikija promotion wala haina shida, na kwa kweli usipofanya promotion upati hela. Kwa hiyo imebidi wachungaji wanyoshe mikono. Kwa kweli si walaumu wachungaji, imebidi wanyoshe mikono juu, kwa sababu bila promotion hakuna pesa, na bila kumsifu mtu fulani hakuna pesa, bila kumwendea tajiri fulani ukamsifu kwanza, Ukamwambia jinsi wasifu wake ulivyo. Hakuna pesa, pesa haipatikani. Huo ni mkakati wa shetani. Matokeo yake ni kutokuzaa matunda. Matokeo yake ni kutokuzaa matunda. Ujumbe huu sio wa kila mtu, ila ni wa wana marejeo wanaomngoja Yesu Kristo na wale wanaoshika amri 10 za Mungu na imani ya Yesu. Kwa kweli hauwahusu watu wengine kabisa ambao hawana hitaji la kwenda mbinguni, hauwahusu. Ujumbe huu ni wale wanaomsubiri Yesu kuja mara ya pili. Na ndani ya Wasabato wapo watu ambao hawana ajenda hata ya kwenda mbinguni, wana ajenda nyingine nyingine, kwamba wasipokuja kanisani watazikwa wapi? Wasipokuja kanisani mama yao na baba yao walikuwa Msabato, watachekwa. Wasipokuja kanisani kwa Wasabato, yani itaonekana namna gani? Lakini ujumbe huu ni wale wanaosubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Katika habari ya kutozaa matunda inalinganishwa wakati wa Yohana Mbatizaji, miezi 6 kabla ya kazi ya Yesu, katika Mathayo 3 fungu la kwanza. Mathayo 3 fungu la kwanza anasemaje? Mathayo 3 fungu la kwanza anasema hivi, anasema kwamba katika Mathayo inalinganishwa miezi 6 kabla ya kuanza kazi ya Yesu. Alikuwa ni Yohana Mbatizaji huyu ambaye alifanya kazi miezi 6 kabla. Akasema hivi, fungu la kwanza mpaka la pili, anasema kwamba siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Fungu la 7. Tunaruka kwenda fungu la 7, anasema kwamba fungu la 7, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Fungu la 8, basi zaeni matunda yapasayo toba. Fungu la 9, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Anaweza akamwinulia Ibrahimu watoto. Fungu la 10 anasema kwamba na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Analinganisha wale ambao watakuwa wamenaswa na mitego hii ya shetani hawatazaa matunda, na matokeo yake analinganisha kama wakati ule wa Yohana Mbatizaji ambapo waliambiwa sasa, kama kweli mmegundua kwamba yawafaa kukimbia uovu na kusubiri sasa, kusubiri ufalme wa Mungu unaowajia. Yesu alikuwa mbele yao akijitayarisha kwa ajili ya kazi. Sasa zaeni matunda, tubuni sasa mkarejee, lakini msipotubu shoka limewekwa katika mashina, kusubiri kukatwa tu hiyo miti kuikata. Na maneno haya linganisha na yale maneno ya yule kijana tajiri. Kijana tajiri yuko katika vitabu vya Injili hii, ambaye anasema kwamba nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Akamwambia, wazijua amri? Akasema nazijua. Akasema nazijua, na ndiyo maana naambiwa katika siku za mwisho hawa watu ni matajiri, ukiwaambia kuhusu amri za Mungu, anasema nazijua, lakini je, kuzitenda? Hawezi kuzitenda. Akasema kama unazijua zipi? Akaanza akazitaja, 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 tangu utotoni mwangu mimi hizo nimezifanya, sina wasiwasi na hizo. Akaambia, alipomwangalia usoni akampenda kwa kweli. Kwa kweli alikuwa anataka, alikuwa anahitaji, anamhitaji Yesu. Ambia nenda kauze haya hivyo ulivyo navyo. Kwa kweli aliondoka pale amefadhaika sana, amefadhaika sana. Lakini Yohana Mbatizaji wakati anasema hili miezi 6 kabla, hebu tuone miaka miwili baadaye, miaka miwili na nusu baada ya kazi ya Yesu, na penyewe kulikuwa na nini? Na penyewe kulikuwa na shida ya kutokuzaa matunda. Luka huyu ni Dr. Luka anasemaje? Dr. Luka Anasema Luka 13, Luka 13 fungu la kwanza. Luka 13 fungu la kwanza anasema, okay, fungu la kwanza anasema kwamba Luka 13 fungu la kwanza mpaka la 9 anasema, na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato aliwachanganya, alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Fungu la 4, au wale 14 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, wadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Fungu la 5, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Fungu la 7, akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu yako mtini huu nisipate kitu, ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Fungu la 9 anasema, fungu la 8 akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupatie, niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Na fungu la 10 anasema siku hiyo ilikuwa ni siku ya Sabato, mpaka fungu la 9 ndio. Kwa hiyo nakuta kwamba hapa napo unatolewa mfano huo huo kwamba shetani atakapofanya hivyo hakutakuwepo na kuzaa matunda kama ilivyokuwa wakati wa Yohana, miezi sita kabla ya kazi ya Yesu, lakini miaka miwili na nusu baada ya kazi ya Yesu, napo kulikuwa na kazi hiyo hiyo na kazi hiyo hiyo, na yenyewe akatoa mfano huo huo kwamba kwa kweli mtini huo usipozaa matunda, yani amekuja mwenye shamba akitafuta matunda, anakuja Yesu anatafuta matunda katika Israeli. Miaka miwili na nusu anatafuta matunda kwenye Israeli, haoni hata tunda moja, haoni hata tunda moja. Anatoa mfano huu, anasema mwenye shamba atasema ukate huu, lakini bado mwenye shamba, Mungu mwenyewe, bado Yesu anasema kwamba subiri kidogo, subiri kidogo, niweke samadi, nipalilie, lakini kama la sivyo, kwa kweli utakatwa. Na kwa kweli Israeli ilikatwa, ilifika sehemu fulani, samadi imewekwa na imepaliliwa, lakini bado Israeli kama kanisa hawakuzaa matunda, hawakuzaa matunda. Israeli walikataliwa, Israeli walionywa, alionywa Yesu mwenyewe aliwaonya kwamba hapa nitaunda taifa lingine ambalo kwa kweli litazaa matunda. Na kwa kweli mpaka wakaenda kumsulubisha Yesu, na ikaenda mpaka wakati ule wa Stefano, wakampiga Stefano pale kwa mawe. Hapo ndio ilikuwa mwisho wa unabii wa taifa la Israeli kwa taifa la Mungu. Sasa hivi ni taifa tu lingine. Wengine mpaka leo wanasema kwamba Israeli ni taifa la Mungu, mbona wanafanya maajabu? Mungu hana upendeleo huo. Mungu ni Mungu wa upendo. Vile vipaji ambavyo vilikuwemo, ile mibaraka ile mibaraka ya mafanikio iliyokuwemo, bado cheche hizo zipo, bado zipo mpaka leo. Lakini kuhusu kwamba wao ni taifa la Mungu, walishaondolewa siku nyingi. Wao nao wanapokea wokovu kama wanavyopokea Wasukuma, kama wanavyopokea Wakuria, kama wanavyopokea Waingereza, kama wanavyopokea Wajapani, yaani sio tena kama jinsi ilivyokusudiwa. Yaani wasingetenda dhambi, wao wangekula matunda hayo milele na milele na milele. Lakini vile vile inaonywa kabisa kwamba shetani, mikakati ya shetani hiyo ambayo itasababisha watu wasizae matunda, siku chache tu kabla ya kwenda Golgotha alisemaje? Alisema, ukisoma katika Marko 11 fungu la 12, anasema kwamba mti ule usiozaa uliokuwa ukijivunia majani yake kwa kujionyesha mbele za Kristo, Yaani taifa la Israeli ulikuwa mfano wa taifa la Wayahudi. Mwokozi alitaka kuwafafanulia wanafunzi wake sababu ya uhakika na hukumu ya Israeli. Kwa kusudi hili aliuwekea ule mti sifa za kimaadili, aliuwekea sifa za kimaadili na kuufanya ufunuo wa kweli wa kiungu. Na kwa kweli Wayahudi walijitenga na mataifa mengine yote wakidai kuwa wao ni watiifu kwa Mungu. Walikuwa wametunukiwa neema nyingi na Mungu, ndiyo, na walijiona wenye haki kuliko watu wengine, kuliko mataifa mengine yote. Lakini waliharibiwa na upendo wa ulimwengu, tamaa ya mali, kama jinsi ambavyo tumesoma huko shetani atakavyofanya ile mikakati yake. Walijivunia maarifa yao, lakini hawakuelewa matakwa ya Mungu, na walijaa unafiki, kama vile mti ule usiozaa ulioeneza matawi yao kwa majivuno juu, yakivutia machoni pa watu, lakini hayakutoa kitu chochote. Yalikuwa ni majani matupu, hayakuwa na kitu chochote, hayakuwa na kitu chochote. Onyo hili ni la milele yote. Kitendo cha Kristo kuulaani ule mtini. Upo mfano mwingine ambao Kristo aliulaani ule mtini aliyoiumba miti ile ambayo aliumba kwa nguvu zake, kinabaki kama onyo, onyo kwa makanisa, onyo kwa makanisa yote ya kwa watu wanaojiita kwamba wao ni Wakristo. Onyo kwa watu wao ni Wakristo. Kwanza wanatakiwa wakae chonjo kwa kusubiri marejeo ya Kristo, wawe na wenyewe wana marejeo. Wawe Adventist. Adventist maana yake ni wana marejeo, ni wana marejeo. Wawe ni watu wanaoshika amri za Mungu. Kushika amri za Mungu ni matunda, maana yake ni obedience, ni utii. Utii ni matunda, utii ni matunda. Walaoishi kwa ajili yao wenyewe ni kama ule mtini uliodai kuwa na kila kitu lakini hauna matunda. Wanafuata taratibu za ibada zao wenyewe, wana taratibu walizojiundia wao wenyewe, lakini bila toba yoyote wala bila imani yoyote. Kwa maneno wanajifanya kwamba wanaheshimu sheria za Mungu, lakini utiifu haumo. Wanasema lakini hawatendi sawasawa na neno la Mungu, hawatendi sawasawa na Biblia jinsi ilivyo. Katika hukumu iliyotamkwa juu ya mti ule, Kristo anaonya jinsi unafiki huu unavyomchukiza. Anatangaza kuwa mwenye dhambi wa wazi ana hatia, mwenye dhambi wa wazi ana hatia kwa kweli kuliko yule anayejidai ana hatia ndogo, ana hatia ndogo. Ile dhambi ya wazi, ukikuta mtu ana dhambi ya wazi ana hatia ndogo kuliko yule anayejidai kumtumikia Mungu. Anajidai kumtumikia Mungu lakini hashiki amri za Mungu, hana matunda, hana matunda, matunda ambayo yanamtukuza Mungu kwa utukufu wake. Ndiyo matunda, si kwamba yamesema kwenye Biblia kwamba ndiyo yanayosababisha kuokolewa. Anayeokoa ni Yesu, lakini bahati nzuri anayeokoa anakuja kuangalia, je, ulizaa matunda? Je, ulikuwa na utiifu? Je, nilisema ukawaone maskini, ulienda kuwaona? Je, hiki na kile ulifanya? Je, katika kuwaona maskini ulifanya kutoka katika moyo au ulijiinua? Je, ulitegemeza kanisa langu au ulitegemea mpaka wakusifu, mpaka promotion ndiyo itoke? Yesu anauliza, Yesu anauliza Yesu, je, ulipeleka neno la Mungu katika vipawa vyako ambavyo umepewa na Mungu, katika uwakili wako uliopewa na Mungu, katika mali zako ulizopewa na Mungu? Mkutadha na mafunzo. Kwa kweli dini ya nje bila matunda, bila matunda ya ndani, siyo dini yoyote. Katika siku za mwisho dini hiyo ndio itakuwepo. Watu watakuwa wanataka wao wenyewe kufaidika wenyewe, hata kutoka katika dini ya Kikristo wanayoieneza. Mti wa mtini unawakilisha taifa la Wayahudi au kanisa la sasa lenye imani ya juu juu, ndio ambao wanawakilishwa na mtini usiokuwa na matunda, yenye majani ya kuonekana lakini bila matunda, ya haki, bila upendo, upendo haumo.
Kunakuwa hamna upendo. Uonyo kunakuwa na, sio kwa ajili ya Israeli pekee tu, yaani onyo kwa vizazi vyote, sio kuhusu Israeli ya kale pekee, bali pia kwa Wakristo wa sasa. Ibada ya nje zisizo na toba, imani ambazo hazina huduma kwa wengine ni bure, hamna kitu chochote. Na kwa kweli dhambi ya unafiki, unafiki ni mbaya zaidi kuliko dhambi iliyo dhahiri, kwa sababu dhambi iliyo dhahiri ndio inayosemwa kwamba aheri uwe baridi, kwa sababu ukiwa baridi najua kabisa kwamba Yesu atashughulika na wewe namna gani, Yesu atakuhitaji kwa namna gani. Lakini ukiwa vuguvugu, ni namna gani Yesu atakuhitaji? Ibada za nje zisizo na toba, imani, huduma, kwa kweli ni bure. Kwa kweli matunda yanayosemekana ni katika Wagalatia. Ukiyaona katika Wagalatia unaweza ukayasoma matunda yake ni namna gani. Hebu tuyasome katika kitabu cha Wagalatia, katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5, sura ile ya 5, Wagalatia sura ile ya 5, Wagalatia sura ile ya 5, Wagalatia 5 ukianzia fungu la 18. Fungu la 18 anasemaje? Anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria, bali matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi uzima wa milele. Lakini tunda ile ambayo sasa Yesu anasema tuzae matunda, tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria yoyote, hakuna sheria yoyote, hakuna sheria yoyote. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yao mabaya na tamaa zake zote, na tamaa zake zote. Kwa kweli Mungu hakuacha hivi hivi, hakuacha hivi hivi tu, alitupa mwarobaini wa mikakati yake shetani. Luka 11 fungu la 9 mpaka la 13. Yaani kwa kweli Yesu alitupa mkakati, akasema pamoja na shetani kuweka hiyo mikakati, lakini nawapa mwarobaini. Kanisa la Mungu ambao ni wana marejeo wanapewa mkakati. Sikiliza mkakati sasa, mkakati wa Yesu huu ambao unakuja unafuta mambo yote yale, ili kwamba sasa uchungu huu ambao umesemwa tangu mwanzo uweze kufaa. Luka 11 fungu la 9 mpaka la 15 nami mpaka 13. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Swali. Au akimwomba samaki, badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi ambao mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu? Hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wao wamwombao? Kwa kweli huo ndio mwarobaini tu katika siku za mwisho, ili kwamba haya yote yaliyowezeshwa, ili uweze kutegemeza kazi ya Mungu, uweze kuwa sio vuguvugu, uweze kuwa na dawa ya macho, uwe na dawa ya macho, uweze kuvaa nguo usiwe uchi, uweze kuwa tajiri. Katika aya hizi chache Yesu anatumia kitenzi, alisisitiza omba, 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 omba. Anasema omba, omba, omba. Tunapaswa kuchukua hatua ili kujazwa na Roho Mtakatifu. Anasema omba ninyi, lakini omba ya mwisho imetumika katika hali endelevu. Katika Kiyunani omba hii ni katika hali ya endelevu. Hii ina maana kwamba hatupaswi kuomba tu mara moja na kuacha, ila hatuna budi kuendelea kuomba siku kwa siku.
Hapa Yesu anafanya swala la kuomba sio tu liwe lenye uharaka, lakini pia kitu fulani anachotarajia tuendelee kukifanya daima ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba. Anataka kuamsha shauku yetu juu ya Roho Mtakatifu. Na kwa mwaliko huu wa dhati, mwaliko huu wa dhati hutuonyesha usadikisho wa Yesu kwamba tutakuwa kwa kweli hatukosi kitu chochote. Hatukosi kitu chochote. Roho Mtakatifu alikuwa akivuta usikivu wetu ili uelekee kwenye ukweli kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu kabisa. Kwa namna hii anataka tuendelee kupokea baraka tele za Roho Mtakatifu, na shetani hataweza hata kidogo. Wakati wa siku za mwisho, wale ambao ibada zetu, wale ambao watageuza ibada zao katika makanisa ziwe zimejaa na kuomba, kuomba, kuomba. Lakini ibada, shetani, mkakati wa shetani vile vile anasema ibada anahafifisha. Ndio maana ibada kule zinakuwa kama za kompyuta ziko programmed. Kuomba kunakuwa ni kuchache. Yaani siku moja niliwaambia katika kanisa fulani, nimehesabu leo tangu asubuhi mpaka mchana baada ya ibada, nikagundua kwamba maombi yale maombi ya dhati yaliyotolewa ni mawili tu, kwa sababu ombi lingine lilikuwa ni la kuombea sadaka, ombi lingine lilikuwa ni la kuombea shule Sabato, ombi lingine lilikuwa ni la kuombea sijui kitu gani, lakini ombi la kuwabariki watu waliokuja pale wanaohitaji mibaraka. Mwingine amekuja pale anamhitaji Yesu, anahitaji toba, lakini hapati, anakuta maombi mengi, anaombea tu, hebu tuombe sasa, tunataka changizo, wanaomba. Hayo maombi hayo si kwamba hayahesabiki, ya muhimu, lakini je, ibada imekuja kufanywa nini pale? Maombi yanatakiwa ya dhati, ya kuwabariki watu, ili watu watoke pale wamesheheni Roho Mtakatifu, ili wajifunze jinsi ya kuomba. Ndio maana watu sasa hivi wanashindwa hata namna ya kuomba. Vijana hawawezi kuomba kwa sababu mazoea ya kuomba, kuomba, kuomba. Na wengine hata ukipiga magoti wanasema wanachoka. Yaani kuna wengine imekuja hata umekuja sijui ni msahafu kutoka wapi, unasema yani jamani, maombi marefu tunachoka. Maombi ndio, kuna wakati fulani sehemu inasema maombi kwenye watu wengi, maombi marefu mara nyingine yanachosha. Anayechoka ni nani? Hivi anachoka Mungu au anachoka watu? Maana yake najiuliza, anayechoka ni nani? Ni Mungu anayechoka au watu wanaochoka? Jibu ni kwamba watu wanachoka. Kwa hiyo ina maana tunakubaliana kwamba kwa sababu watu wanachoka, omba kaombi kafupi ambako kwa kweli mara nyingine kama kuna mambo ulitamani mengi, unavutwa na moyo wako kuyaomba, unavutwa kuomba kwa dhati, unataka uombe kabisa kutoka moyoni, unasema hapa nisiombe, hapa nisiombe kwa sababu watu tayari watakuwa wamechoka, watachukia. Na kwa kweli watu watakuchukia. Lakini anasema omba, omba, omba ili hali hiyo itoke. Na inasema kabisa kwamba katika siku hizi za mwisho dhambi kubwa itakuwa ni kujitenga na Mungu, kutokuwa waaminifu kwa Mungu. Hiyo ni dhambi. Dhambi ya kutokuomba ipo na ndiyo kubwa. Na mara nyingine watu hawajui kutokuomba kwamba ni dhambi. Lipo fungu kwenye Biblia inasema usipoomba ni dhambi. Usipoomba ni dhambi. Maana yake unajitenga na Mungu, na kujitenga na Mungu ni dhambi. Na matokeo yake, matokeo ya kutokuomba, matokeo ya kujitenga na Mungu ni uzinzi, kuiba, masengenyo, kuto kuheshimu Mungu, kuto kulisema, kusema jina la Mungu ovyo ovyo tu, kuwa na sanamu na mengine. Haya mengine, amri zile 10 ni matokeo ya kujitenga na Mungu, ni matokeo ya kutokuomba. Na ndiyo maana unatakiwa uzae matunda, na kuzaa matunda yale ya utii, yale ya kutokuvunja amri za Mungu ni mpaka uwe na uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana anasema omba, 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 omba. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, amina.